Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Facebook na Instagram tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni talenttv, kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Unakuwa unatupata hapa hapa Talent Online TV ama talenttv, lakini pia unaweza kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, na lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unazipata. Chia comment hapo, mambo yatakuwa ni poa sana. Sasa tunafahamu leo kwamba kutakuwa na mchezo wa Yanga pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini sasa kubwa zaidi ni kwamba kuna wachezaji ambao pia itakuwa wanatambulishwa rasmi leo mbele ya mashabiki wa Yanga. Hilo tuliache kwanza, lakini tunafahamu pia Simba waliweza kurejea kutoka Misri ambako waliweza kuweka kambi yao, na bado tunafahamu kwamba usajili haujaweza kukamilika, na kitu ambacho sasa hivi watakachoenda kukifanya kwenye Simba Day ni moja kati ya utambulisho wa mchezaji ambaye tunaambiwa Zoran ameweza kumshusha usiku wa jana. Ni yupi huyo? Twende sawa. Tunaambiwa habari inatuambia kwamba kocha Zoran ashusha striker Simba, na ni kwamba tu Simba hawatanii kabisa, kwani bado wakiwa wanasikilizia ishu ya Manzoki, mabosi wa klabu hiyo wamewa surprise mashabiki wao kwa kumleta striker pendekezo la kocha Zoran Maki, raia kutoka Serbia. Dejan, jina lake hilo bwana ni hatari, anaitwa Dejan George, mwite tu Dejan George, moja kati ya mastreka ambao ni hatari sana. Rekodi zinaonyesha katika miaka 12 iliyopita mshambuliaji huyo amekipigia katika timu kama 12 akifunga jumla ya mabao 52 katika mechi 226. Lakini pia mechi 26 za ligi tofauti tofauti. Pia amewahi kuzichezea timu za vijana za Serbia za under 19, 18 na under 17 akichezea mechi 16 na kufunga mabao 8. Kwa hiyo huyo ndiye Mserbia ambaye Zoran Maki. Ndani picha zake pia hapo unazitazama jinsi gani ambavyo mambo jinsi yanavyokwenda, ni Mserbia na mambo yanakuwa poa kabisa. Anaitwa Dejan George, lakini wanamuita Dejan Georgijevic. Bwana, hili jina ni hatari. Sawa, hizo ndo taarifa ambazo ziko pale Msimbazi kwa muda huu, lakini nikukumbushe pia leo ni kilele cha siku ya wananchi Benjamin Mkapa kumewaka, na tutakusogezea update, tutawasiliana ama tutaungana na baadhi ya wadau wetu ambao wako kwenye dimba la Benjamin Mkapa, watuambie tu kwamba nini ambacho kinaendelea kwa sasa pale. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube. Tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Langu jina huwa wananiita Ali Swaleh, lakini pia ukiniita Ali Mshana utakuwa hujakosea. Nashukuru sana, nyuma kamera yupo Kelvin, mmoja kati ya watu ambao pia wamehakikisha kipindi kinakufikia hapo ulipo. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote. Hii ni Talent TV.